Wa Tanzania na kile ambacho kimejiri siku ya leo. Kwako kama kiongozi wa mpira unajisikiaje kwanza?
Mimi kwanza nitangulie ama nianze kwa kumpongeza mwenyewe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Amekuwa mstari wa mbele katika kuzipa hamasa timu zetu hizi ziweze kufanikiwa, timu vilabu vyetu, timu yetu ya taifa. Na leo timu yetu ya taifa kupitia vijana hawa wameonesha thamani ambayo tunayo sisi kama Tanzania katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini ni mafanikio ambayo yanakwenda kwenye history ya nchi hii. AFCON 3 mfululizo tukiweza kwenda kama Tanzania ni jambo kubwa, na Tanzania katika wiki hii tulikuwa tunahitaji furaha kwa kweli. Vijana wameitendea haki nchi, na mimi naamini huu ni mwanzo tu wa safari nyingine nzuri na mpya katika matumaini ya mpira wetu. Tumeshaizoea AFCON. Mimi naamini vijana sasa watakuwa na hamu ya kwenda sehemu ya mbali zaidi ambayo Tanzania kama sisi hatujawahi kuifika, na naendelea kuwapongeza tena, lakini bila kuwasahau shirikisho la mpira wa miguu. Rais Wallace Karia amekuwa ni rais mwenye mafanikio makubwa sana kwenye mpira wa miguu katika kuongoza chama chetu cha mpira. Kwenda AFCON mara 3 mfululizo sio jambo rahisi, lakini unakwenda AFCON ukicheza na timu ambazo ni ngumu, timu ambazo zina uzoefu wa kucheza mashindano haya, na tukaweza kufika hatua hii katika hatua za makundi ni jambo kubwa na la kujivunia, lakini tumpongeze akiwa hai, tumpe sifa zake akiwa hai, na kwa kweli ameitendea haki nafasi yake ya rais wa kuendesha shirikisho.
Mheshimiwa, hii inatoa picha gani kwa soka la Tanzania?
Tumeona vilabu vikiwa vina mafanikio, vilabu vyetu vinavyoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Sasa tumeona timu ya taifa nayo ikiwa inaonesha yale ambayo yanatokea kwenye vilabu nayo yanatokea katika timu yetu ya taifa. Ni kwamba mpira wetu sasa umekuwa, mchezo wetu wa mpira wa miguu umeshaongezeka thamani, na naamini hii italeta fursa nyingi za ajira katika tasnia hii ya michezo, hasa mpira wa miguu, lakini itafungua vijana wetu hawa kuweza kufika mbali zaidi na kuzidi kutoka ndani ya nje ya mipaka ya jamhuri katika fani yao hii ya mchezo wa mpira wa miguu.
Shukrani sana.
Asanteni sana, asanteni sana.